Roho Mtakatifu hajaja kufanya mapenzi yako wewe, amekuja kufanya mapenzi ya Baba, kama ambavyo Yesu Kristo alikuwa akifanya mapenzi ya Baba. Na mapenzi ya Baba ni watu wahubiriwe injili ya ufalme wa Mungu, watu waponywe, watu wafunguliwe, ishara, maajabu na miujiza vifanyike. Sio swala la wewe kumshawishi Roho Mtakatifu afanye miujiza, sio swala la wewe kumshawishi Roho Mtakatifu aponye na kufungua watu. No, yeye ametumwa, amekuja katika maisha yako kwa kusudi hilo, ndicho kilichomleta. Kwa hiyo wewe unavyojaribu kumshawishi aponye ama afungue, inaonyesha jinsi ambavyo umejaa kutokuamini. Kama wewe unajaribu kumshawishi Roho Mtakatifu aponye, afungue, ama unajaribu kumshawishi Mungu aponye, afungue, inaonyesha umejaa kutokuamini. Na mbili, inaonyesha kwamba hujui Roho Mtakatifu amekuja kufanya nini katika maisha yako.